Nyandarua during the burial of Field Marshal Mukami Kimathi. The two leaders took off the gloves in a bare-knuckle exchange revolving the high cost of living, protests and bipartisan talks. Odinga, who took the podium first, told the president outrightly that Kenyans could no longer bear the economic burden. The president and his deputy Rigathi Gachagua silenced the opposition leader, accusing him of not giving them the time and space to fix problems they claim were created by the former president. KTN's political affairs reporter Daniel Kariuki was in Nyandarua and reports on this.
Served diligently for the 33 months until the 25th.
Azimio leader Raila Odinga arrived in Njabini, Nyandarua County, for the burial of Mukami Kimathi, the widow of the late Dedan Kimathi, more than half an hour after President William Ruto had arrived. The ensuing spectacle promised political fireworks between the two leaders. The first public meeting between President William Ruto and Odinga since the disputed August 9th general election started with a handshake. The speeches by the two coalition leaders signifying the escalating differences between the government and the opposition. Odinga, who has insisted Kenya Kwanza is legitimately in power, did not even acknowledge Ruto as president, instead calling him a friend.
Rafiki yangu Mheshimiwa William Samoei Ruto, waombolezaji wote ambao wamefika siku ya leo.
Ni kweli ni rafiki, na ukweli wa mambo, rafiki huyu sasa ndio amekuwa rais wa Kenya.
But it is the cost of living that opened a can of worms. Odinga accusing the president of not listening to the cry by Kenyans.
Lakini saa ingine mimi naongea hiyo kweli, gharama ya maisha imepanda, hapana leta ushuru mingi zaidi, hapana ni weka tena mizigo mingine juu yake.
Ni kweli gharama ya maisha iko juu, lakini sasa si mimi nikichaguliwa, si gharama ya maisha ilikuwa juu, unga ilikuwa 230.
The opposition leader saying people surrounding the president were lying to him about the real situation.
Huyu Ruto huyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, yeye ananijua mimi. Kwa hiyo kasi zaidi akipiga kelele huko, mimi naangalia tu, najua atapoa.
Na mimi pia namjua sana na nimemsoma sana, ndio nilimshinda akiwa na Uhuru. Namjua sana, na kwa sababu mimi namjua sana, najua ataendesha hii mambo yake pia hii yote mpaka na maandamano, lakini mimi najua itaishia wapi. I know that.
The event that brought the leaders, notwithstanding each leader milked the opportunity on stage to deliver blows. Deputy President Rigathi Gachagua going for Odinga's jugular in what visibly irritated the opposition leader.
Kweli ni kwamba tumekuta uchumi umeharibika, pesa yote ya serikali iliibiwa ikapelekwa kwa project ya BBI. That is the truth. The truth of the matter, pesa iliibiwa ikapelekwa kwa project Azimio. That is the truth. It is good for us to be truthful.
Kenya Kwanza lashed out at Azimio over their bi-weekly protests, accusing Odinga of denying the government time and space to work.
Kweli ni kwamba uchaguzi uliisha. The next election is 2027. Wale wa Kenya walipiga kura, hakuna pahali walienda, si wako? Wenye kupigiwa kura siko. That is the time to sort out all those things. That is the truth.
Wacha tuache maneno ya maandamano. Economy needs to rise. His Excellency is working very hard kurudisha uchumi kwa raini.
We cannot all be in the same basket. We must criticize and correct each other, but let us do it from a position of truth and not a position of just politicking.
Despite the heated exchange, both leaders expressed optimism over the bipartisan talks.
Sisi kama wanaazimio si waendawazimu. Sisi si waendawazimu, tunaweza tu kuelewana, tunaweza tu kuelewana, sivyo?
Kubaliana na nyinyi watu wa Azimio sio wazimu, lakini watu wa Kenya Kwanza sio wazimu pia. Hakuna mtu wazimu hapa, kila mtu anapanga vile anajua.
The meeting of the two leaders, President William Ruto and Azimio leader Raila Odinga, comes at the backdrop of the bipartisan talks, with Kenya Kwanza insisting that the elections were over and Azimio pushing for the audit of the same. It remains to be seen if this will still form part of the talks. Daniel Kariuki, KTN News, in Njabini, Nyandarua County.